Hapa ningependa msisitizo utolewe kwa viongozi hawa kuepuka matumizi ya walinzi binafsi. Ndugu viongozi, sisi ni viongozi, tuna maelekezo yetu. Wengine wangetamani kuwa na walinzi, lakini kila jambo lina maelekezo yake. Wengine wanaamua kuwa na walinzi wao, wanachukua mtu huko mtaani anakuwa mlinzi ambaye yuko karibu na wewe na anasikiza simu zako, mijadala yako, anapitia nyaraka zako, akiwa sio mtumishi wa umma. Lakini wengine makatibu au wasaidizi wetu wale wanachukua notes zetu. Serikali imeandaa utaratibu wa kuandaa hao na ndio watakuwa makatibu wenu. Inawezekana wewe umpendi, basi mwambie katibu mkuu akubadilishie akupe mwingine aliyofanyiwa vetting, kuliko kumchukua kijana kutoka au kijijini au rafiki kutoka mtaani au ndio katibu wako. Tulizungumza sana hili wakati wa semina wakuu wa mikoa, na iko mawaziri, hatuna dosari kubwa sana, lakini bora kukumbushana kwamba ni muhimu hili tukalifahamu. Basi tuzingatie utaratibu huu.
Natoa rai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wizara zote na idara na taasisi zote na wakala za serikali kuhakikisha zinapitisha watendaji wake wenye nafasi andamizi katika mafunzo yanayoandaliwa na kutolewa na Taasisi ya UONGOZI hapa nchini. Jambo lingine la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wizara, idara, wakala za serikali kuhakikisha zinatenga bajeti ili kupeleka watumishi viongozi katika mafunzo ya Taasisi ya UONGOZI pamoja na watumishi wa kada za chini kwa chuo chetu cha utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu waziri, tunaamini kuwa baada ya kumaliza mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutakuwa kama tulivyoingia. Naamini tutaimarika kifikra, kimaadili na kiutendaji kwa kutekeleza majukumu yetu vizuri kwa kuzingatia kanuni, taratibu, sera pamoja na sheria za nchi na miongozo inayotolewa nanyi viongozi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnamo tarehe 19 mwezi Aprili 2021, kwa kutambua umuhimu wa mafunzo kwa viongozi wa serikali na watumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliona ni vyema kuitembelea taasisi yetu ya uongozi yenye jukumu kubwa mahususi ya kukuza uweledi wa viongozi na watumishi wa umma. Lengo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilikuwa nipate kusikiliza na kufahamu mipango yao, mafanikio pamoja na changamoto zao, lakini pia kuwafahamisha mitazamo na fikra zangu pamoja na matarajio ya serikali ya awamu ya sita juu yao. Tulijadili mengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini machache ambayo makubwa niliyasisitiza ni pamoja na taasisi ya uongozi iangalie namna ya kuwatumia viongozi wenye uzoefu zaidi. Kwa mfano, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wastaafu, makatibu wakuu wastaafu wenye uzoefu zaidi katika semina elekezi za viongozi. Lakini jambo kubwa la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni taasisi ya uongozi ihakikishe inaendelea kuitisha mikutano ili kujadili masuala mbalimbali kuhusu miradi ya kimkakati inayotekelezwa hapa nchini, hususan ile inayosimamiwa na Ofisi ya Rais. Nia ni kutoa ujuzi, maarifa na taarifa kwa viongozi kutoka kwenye sekta mbalimbali juu ya umuhimu wa miradi hii. Kutokana na umuhimu wa miradi ya kimkakati, mikutano hii ni ya lazima, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ingawa mafunzo ni muhimu sana, lakini tunatambua uandaji na uwezeshaji wa mafunzo ni gharama. Hivyo kwa mara nyingine tena natoa rai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wizara zote na idara na taasisi zote na wakala za serikali kuhakikisha zinapitisha watendaji wake wenye nafasi andamizi katika mafunzo yanayoandaliwa na kutolewa na Taasisi ya UONGOZI hapa nchini. Jambo lingine la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wizara, idara, wakala za serikali kuhakikisha zinatenga bajeti ili kupeleka watumishi viongozi katika mafunzo ya Taasisi ya UONGOZI pamoja na watumishi wa kada za chini kwa chuo chetu cha utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu waziri, tunaamini kuwa baada ya kumaliza mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutakuwa kama tulivyoingia. Naamini tutaimarika kifikra, kimaadili na kiutendaji kwa kutekeleza majukumu yetu vizuri Kwa kuzingatia kanuni, taratibu, sera pamoja na sheria za nchi na miongozo inayotolewa nanyi viongozi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini uwepo wako leo umeonyesha umuhimu wa mafunzo. Nina imani kubwa tutatoka hapa tukiwa na uweledi zaidi katika kuhudumia wananchi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, naomba nisitumie muda mwingi zaidi. Ninaomba nikukaribishe sasa uweze kufika hapa na utoe nasaha zako na ufungue rasmi mafunzo haya kwetu sisi mawaziri na manaibu waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu, karibu sana. Na sisi tuko tayari kusikiliza na kupokea maelekezo yako kwa ajili ya utekelezaji. Karibu sana Mheshimiwa.